Mkuu wa wilaya ya Nanyumbu mkoani Mtwara, Dr. Stephen Isaac Mwakajumilo amewataka wazazi kuwapeleka shule watoto wao ili wakapate elimu kwa kuwa shule tayari zimefunguliwa, na kwa yule atakayeshindwa kutekeleza agizo hilo atachukuliwa hatua kali za kisheria. Dr. Mwakajumilo amesema hayo siku ya Januari 8, 2024 akiwa katika ziara ya kutembelea shule mbalimbali za msingi na sekondari ndani ya wilaya hiyo ili kujionea hali ya mwitikio wa wanafunzi mashuleni. Faida Online TV tumeambaambaa katika maeneo hayo na kukuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nami.
Mbele yako ni shule ya msingi mama ya Kilimani Hewa ambayo ilikuwa na jumla ya wanafunzi 1665 ambao ni wanafunzi wengi sana, iliyopelekea kuzalisha shule mpya hapo ya Kilimani Hewa B pamoja na shule yetu mpya ya Napalavi. Kwa hiyo leo hivi unavyoona wanafunzi hapa ndio wanawagawanya sasa. Tulishawagawanya kupitia nyaraka, lakini sasa tunawagawa physically. Kwa hiyo hapa kuna walimu wakuu watatu wa shule zote tatu ya Napalavi, Kilimani Hewa B na hapa. Ilikuwa ni ngumu kuwagawanya katika mfumo, sasa tunawagawanya physically na kuwajulisha wewe unatakiwa kupelekwa wapi na unatakiwa kubaki wapi. Tumezingatia sana umbali. Kila tuliowagawanya tumeangalia umbali wa mtoto anakotoka. Kwa hiyo wale ambao wako kule chini karibu na shule yetu tumewapeleka kule. Wale ambao wako hapa nyuma tumewapeleka ile shule shikizi hapo nyuma ya Lidede, na wale wa Kilimani Hewa B hapo watabaki hapo.
Kila mzazi au mshikadau hakikishe kwamba anachangia ili wanafunzi wanapata chakula mchana, asiweze kurudi nyumbani au sinzie darasani, au uwezo wa kuelewa usiwe mdogo darasani. Lakini la pili, nitumie nafsi hii na ninyi wakuu nani walimu wakuu mliopata nafasi hii, na hasa na sekondari na shule za msingi, kila shule iwe na ingalau ekari 2 za shamba kulima kwa ajili ya chakula wanafunzi shuleni. Lakini la tatu ni msako nyumba kwa nyumba baada ya kuanzia tarehe 15 kwa yule mzazi ambaye mtoto wake hataripoti shuleni, kuchukua hatua madhubuti na ikiwa na pamoja na adhabu kali kwa mzazi ambaye atazembea kumpeleka shule. Leo nimepita shule ya msingi Namjati, angalau tanapo ya wanafunzi kuripoti shuleni sio mbaya kivipi, ni zaidi ya 65% wameripoti leo shuleni. Lakini nimekwenda shule ya sekondari Mkonona, hali sio nzuri sana kivile. Ripoti ya wanafunzi shuleni sio nzuri, pamoja na mazingira mazuri ya ile shule. Sasa nimemtumia jukumu hilo, nafasi hii au jukwaa hilo kuwaagiza viongozi wote wa kata ya Mkonona kwanza wakae ikiwa pamoja na mkuu wa shule wajitathmini hatua za kuchukua madhubuti za kuhakikisha kwamba watoto wote wanaripoti shuleni. Na nimeagizwa ripoti kwa mkuu wa wilaya siku ya Jumatano kuanzia diwani, mtendaji wa shule na mtendaji wa vijiji, ili tupate ABC kwa nini watoto hawajaripoti rasmi kwa idadi kubwa inayostahili. Lakini mbali ya hiyo, ni vyema tukakumbuka kwamba inawezekana upande mmoja ni wazazi walikuwa wanakwamisha elimu, lakini tujiangalie hata upande wa elimu na sisi. Nafikiri tutatumia nafasi hii kufanya review ya wakuu wa shule wote, waratibu wote wa kata, na inawezekana hata ngazi ya maafisa elimu wa wilaya, review profile zao kama zinatosha kuwa wakuu wa shule au la, au kuwa wakuu wa vitengo au la.
Hata hivyo, Dr. Mwakajumilo akapata nafasi ya kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwekeza nguvu za ziada katika kuifungua wilaya ya Nanyumbu.
Nianze kwa kumshukuru sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi alivyoamua kuifungua bila tabu bila aibu wilaya yetu ya Nanyumbu. Wilaya ya Nanyumbu imepata vipaumbele vingi, hela nyingi za kutosha kwa miradi mbalimbali, hasa shule, ujenzi wa shule, miradi ya shule na shule ya Mkapa ya wasichana, tuna shule ya Lukumbi, tuna shule ya Napalavi ambayo ni shule inayotoka kwenye Kilimani Hewa. Ni shule ambayo imepata shilingi milioni 608 na shule imeisha na miundombinu yote shule imeanza imeisha, na leo hii ndio ilikuwa nagawanya shule tatu zile, wanapokwenda Napalavi wanabariki Kilimani Hewa A na Kilimani Hewa B. Mchana huu wametanyika wote, wanakwenda kuripoti kwenye maeneo yao, na karibu wanafunzi 350 wanaripoti pale, na bado kuna nafasi nyingi za kutosha za wanafunzi wengine kuhamia, na hasa wanaotoka Mangaka shule ya msingi. Lakini la pili ni shule yetu ya Lukumbi ilipata milioni 528. Ile shule kimsingi naweza kusema imeisha, labda ni asilimia 96, imefika asilimia 96, asilimia 4 ndio anamalizia finishing. Lakini nimshukuru vile vile Mheshimiwa Kanali Ahmed Abbas Ahmed, mkuu wetu wa mkoa wa Mtwara, kwa mwongozo na usimamizi shupavu kwa sisi wasaidizi wake kuhakikisha kwamba miradi tunaisimamia na inakwisha kwa wakati, na amekuwa akifuatilia mara kwa mara kiasi kwamba alitufanya sisi kuwa hai zaidi.
Tayari leo tuna walimu wa shule zote tatu, na kama mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Nanyumbu ninaamini na kuamini walimu kwamba wataendelea kusimamia walimu wenzao kufanya kazi kwa weledi wakizingatia sheria, taratibu na miongozo ya kazi zao ili kuendelea kuboresha elimu yetu ya Tanzania na kuendelea kuipandisha Nanyumbu kati ya halmashauri 9 ndani ya mkoa wa Mtwara ili kufanya vizuri zaidi kama halmashauri nyingine ambazo zimekuwa zikifanya vizuri pia. Tunaamini tunayo mikakati kadhaa ikiwa ni pamoja na ufuatiliaji, ni mkakati ambao tumejiwekea na tumejipangia bajeti ya kutosha ili kuwezesha maafisa elimu kufanya ufuatiliaji wa kina na mara kwa mara katika shule zetu zote 94 sasa. Lakini pia tumetenga bajeti ya kutosha kwa ajili ya kuwa na majaribio ya kutosha kwa wanafunzi kwa madarasa yote. Na hii tunapata uzoefu wa mwaka jana, baada ya kuwa na majaribio ya kutosha tumefanya vizuri kwa kupanda kwa 5% tofauti na mwaka juzi.
Katika ziara hiyo, mkuu huyo wa wilaya ya Nanyumbu ametembelea shule ya msingi Namijati, Kilimani Hewa pamoja na Napalavi, lakini pia shule ya sekondari Mkonona pamoja na hospitali ya wilaya ya Nanyumbu. Mtazamaji wa Faida Online TV, mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.